Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, alasiri hii tunaanzia taarifa zetu kutoka kaunti ya Kitui ambako washukiwa wanne wanaodaiwa kuwaua jamaa wanne kutoka kijiji cha Ngomeni katika kaunti ya Kitui wamekamatwa na maafisa wa mapolisi na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ukasi. Kamishna wa polisi kaunti ya Kitui, si kamishna bali kamishna wa katika kaunti ya Kitui Moffat Kangi, ni kamishna mkuu, alisema kuwa wanne hao ni baadhi ya genge la watu 10 ambao wanaaminika kutekeleza mauaji hayo. Mwanahabari Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kati ya Jumanne usiku na Jumatano asubuhi katika kijiji hiki cha Ngomeni, kaunti ya Kitui, jamaa wanne waliripotiwa kuuawa na genge la watu, kisa kilichopelekea wakazi kuingiwa na kiwewe na hatimaye wengine kutorokea makwao.
Jana nilala kwa msitu, leo nilala kwa msitu. Kitambo huyu mzee juzi auliwe na hao wa Somali. Sasa hakuna usalama, watu wa area sasa wanalala kwa msitu, wengine wanakimbia karibu na hapa station hapa Ukasi wanakuja kulala huko.
Usalama katika kaunti hii ukiwekwa kwenye mizani, na baada ya msako ulioongozwa na kamishna wa polisi Moffat Kangi, jamaa hawa wanne wenye asili ya Kisomali walikamatwa kama washukiwa wakuu wakiwa na silaha kama vile bunduki, huku polisi wakiarifu kuwa walikuwa 10 kwa idadi, wengine 6 wakiaminika kuingia mafichoni.
Tukiwa wanne ambao tuko nao, na lakini kuna wengine ambao hata walitoroka wakiwa wanafiatulia askari marisasi.
Kulingana na kamishna Kangi, walilazimika kukabiliana nao walipowafumania wakiwa na pikipiki wanazoamini wamekuwa wakizitumia kuhangaisha wakazi.
Tutaendelea na huo mpango wa operation ya kuwasaka wao ambao walitoroka, na hata kama wametorokea kwenda upande gani, tuna hakika tutawapata kwa sababu tumejua njia zao.
Licha ya hakikisho hilo, vijiji vya Ukasi, Ngomeni na Mwanzele, kaunti ya Kitui vingali na wasiwasi kwa kukosa kuelewa iwapo ni matukio ya ugaidi au ni tatizo la wachungaji mifugo haramu ambao wamekuwa wakivamia mashamba yao na wanyama kama vile ngamia. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Na mtazamaji, kamishna wa kaunti ya Kitui anajulikana kama Moffat Kangi, wala sio kamishna wa polisi kama nilivyokutajia hapo awali. Hivi sasa basi, kwa njia ya simu tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye anaandikia gazeti la The Standard, mtazamaji, ili kutuarifu na mengi zaidi kuhusiana na ambayo ameendelea kujiri baada ya tukio hilo. Ndugu Paul Mutua, kama unanipata hivi sasa, labda tukuarifu watazamaji wetu hali ikoje, maanake tunaarifiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wametoroka makwao.
Asante Ali. Ingawa kuna askari wa ziada wamejitokeza katika sehemu hii, wasiwasi ungali unatanda katika vijiji vya Makutano, Mukavu, Kamakali na Kanyonyi ambapo mauaji haya yalitokea, huku wakazi wakihamia maeneo salama kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Polisi wameshika doria kwa mipaka ya kaunti hii ya Kitui na ile ya Tana River na Garissa ili kuzuia uvamizi mwingine na pia kutuliza hali. Niliweza kuzungumza na wakazi kadhaa ambao wanaamini kuwa magaidi hawa hujificha miongoni mwa wafugaji wa kuhama wa asili ya Kisomali, huku wakibeba silaha hatari kama bunduki na baadaye kutekeleza mauaji na uporaji wa pesa na mifugo. Hadi sasa familia kadhaa zimekimbilia usalama katika kituo cha biashara cha Kasiluni ambacho kiko karibu na kituo cha polisi cha hapa.
Naam, ndugu Paul, labda pia kuwafahamisha watazamaji, manake awali siku za nyuma tumekuwa tukisikia matukio kama haya, wafugaji wanakuja na mifugo yao kutoka kaunti jirani ambazo sana sana ni sehemu za Tana River na Garissa, na pia kumekuwa na madai kwamba baadhi ya wafugaji wale huwa wengine wamejihami kwa silaha na baadaye wanageuka wanakuwa wawindaji haramu na kuanza kuwavizia ndovu. Haya ni baadaye ambayo wamekuwepo, lakini je, umepata kusikia lolote kutoka kwa wasimamizi wa zile tunaziita kuna mbuga za wanyama sehemu ile? Umepata kusikia lolote labda pia wao wakitia hisia zao ama wakitoa sauti zao?
Kabisa haswa hilo ndilo liko upande huu, kwa sababu wakazi na wale wanasimamia fuga za wanyama KWS wameweza kuagizia kwamba jambo hili pia linatokezea, kwamba vile wafugaji hawa kutoka Garissa na wengine kutoka Tana River wameweza kuingia sehemu hii, na wengi wao wakiwa wamejihami na bunduki baadaye ambao wanashambulia wakazi wa sehemu hii. Pia vile vile kama vile Kamishna Kangi ameshasema, ameshatahadharisha wakazi wa sehemu hii ili waweze kujihadhari na watu ambao wanaweza kuingia wakijifanya wao ni wawindaji ama pia wafugaji wa kuhamahama, na pia akasema kuambia kwamba amewapa muda ili aweze kuwafurusha kutoka sehemu hii. Kwako Hawamazu.
Asante sana Paul Mutua, mwandishi wa habari katika gazeti la The Standard kwa taarifa hiyo. Kwa mengi zaidi, mtazamaji, unaweza kupata gazeti la The Standard hapo kesho ili tuweze kupata mengi ama kuarifiwa mengi kuhusiana na tukio hili la mapema hapo jana na hata hivi leo ambako tunaarifiwa kwamba hali ya usalama imeimarishwa. Na vile vile tulitaja jamii ya Wasomali ambao walikuwa wanatuhumiwa. Kumbuka uchunguzi bado unaendelea. Hawa kwa sasa ni watuhumiwa na sio jamii ya Wasomali bali ni jamii ya Wakenya ambao sana sana ni wafugaji kutoka maeneo ya Garissa na kaunti kama jirani ile ya Tana River kule, ambao wanaleta mifugo yao ili kupata lishe katika kaunti hiyo ya Kitui. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, serikali imetia saini makubaliano na benki moja kutoka taifa la Kuwait kusimamisha kituo cha matibabu ya saratani ya kima cha shilingi bilioni 2 katika kaunti ya Kisii. Bila shaka habari njema. Mradi huo pia utafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Uchumi ya Arabuni na serikali ya Saudia. Hatua hii itaiwezesha mabadiliko ya kufana katika hospitali ya rufaa ya Kisii kupata kituo cha tatu kikuu cha umma nchini kwa matibabu ya saratani. Kwa sasa ni hospitali za Kenyatta na ile ya Moi Eldoret zenye vifaa kama hivyo vya kisasa. Ujenzi wa kituo cha kaunti ya Kisii unatarajiwa kuanza miezi miwili ijayo na itachukua miaka miwili ili kukamilika. Pindi kituo hicho kitakapokamilika, kitawasaidia wenyeji walio kaunti jirani pia.
The government in terms of improving health hospital equipments. As you know, we are already working towards ensuring that each county gets these equipments for various treatment of various diseases, and we hope this support comes at a very timely time when we really need to enhance the support that we are already undertaking.
It is going to support the Kisii people and the other people that use Kisii Hospital. Kisii Hospital is an hospital that supports a number of counties, not only Kisii County, it also supports people from Nyamira. It supports the northern reaches of Migori, the northern reaches of Homa Bay County, the southern, the western reaches of Transmara, which is actually cut off from Narok County. They all come to Kisii Hospital. So we're talking about a population of close to 6 million people. And as you know, this was an hospital that was built in 1917 during the First World War. It's only about a year ago that we started putting in place major equipment.
Tuelekee katika kaunti ya Narok ambako watu watatu, mtazamaji, wamethibitishwa kufariki kwenye ajali ya barabarani katika sehemu ya Ntulele mapema alfajiri ya leo. Lori lililokuwa limebeba unga lilihusika kwenye ajali hiyo iliyopelekea kujeruhiwa kwa dereva wake. Polisi inaendelea na uchunguzi wa kubaini kiini cha ajali hiyo. Ni ajali iliyohusisha lori hili lililokuwa likisafirisha mabandali ya unga wa ngano kutoka Mai Mahiu kuelekea Narok kabla ya kuhusika kwenye ajali eneo sugu lifahamikalo kwa ajali za barabarani katika eneo la Ntulele. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo mwendo wa saa 11 alfajiri ya leo, walijaribu kila wawezalo kuwaokoa majeruhi lakini muda haukuwa nao.
Trela ilikuwa inatoka kutoka Nairobi, tukuwa tunajua inaenda wapi. Nikasikia mlio imeanguka chini, kwa hivyo nikatoka kama mwanamke wa kwanza nikakimbia, nikakuja nikaangalia ni nini inaendelea.
Wakati alikuwa anaingia kwa gari akatuambia kwamba kuna watu wengine watatu ambaye walikuwa pamoja.
Sasa ndio tukachukua hiyo jukumu kutafuta hawa, na tulipojaribu kutafuta tukapata wengine wamesha haga dunia.
Mabandali ya unga yalitapakaa eneo la ajali wakati lori hilo kutoka hapa jijini Nairobi kuelekea Narok lilipokatiza safari yake. Afisa mkuu wa polisi kaunti ya Narok Abdi Galgalo alithibitisha ajali hiyo huku wakiendelea kupambanua kiini chake.
We have recovered three mutilated bodies, which we strongly believe that these are the three occupants, and all of them perished. But we are yet to look, we are yet to check at the hospital whether most probably any survivor might be taken to hospital by Good Samaritan. But for now, we strongly believe all the occupants are dead.
Afisa Galgalo ametahadharisha wanaoitumia barabara hiyo kuwa makini zaidi, hasa baada ya mvua inayonyesha sehemu hiyo na kusababisha barabara kuwa na mashimo. Pia ameitaka halmashauri ya barabara kuu nchini kuziba mashimo hayo kuanzia barabara ya Ntulele hadi katika ile barabara inayoelekea Eyore kule. Tuelekee katika kingo za mahakama, mtazamaji, ambako waziri wa uchukuzi aliyesimamisha kazi kwa muda mhandisi Michael Kamau kwa madai ya ufisadi sawia na wenzake watano amesalimu amri na kufika mbele ya jaji mkuu wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi na kusomewa jumla ya mashtaka 6 pamoja na wenzake Kata Madhemu na Nicholas Maura ambao ni wahandisi na wanachama wa kamati ya wizara kuhusu ununuzi. Mhandisi Kamau na wenzake walikanusha mashtaka yote huku wakili wao wakiomba mahakama kutoa uamuzi utakaowawezesha wateja wao kufika kortini kila watakapohitajika bila ugumu wowote. Baadhi ya mashtaka waliosomewa ni pamoja na utumizi ama matumizi mabaya ya afisi, kutofuata sheria ifaavyo kwenye ununuzi wa bidhaa za umma kinyume cha sheria na ubadhirifu wa jumla ya shilingi milioni 33.3 katika ujenzi wa barabara ya Kamukunywa.
Nicholas Ndung'u Ng'ang'a.
Kwingineko, wanachama wa chama cha Jubilee Alliance yani JAP kinachojumuisha vyama vya TNA na URP katika kaunti ya Nyeri wametangaza uundaji wa kamati mahsusi itakayoshughulikia masuala ya muungano huo. Mwenyekiti wa kamati hiyo inayosimamia Nyeri, Thuo Mathenge, amesema kuwa jitihada zao za kuunda kamati hii maalum ni kwa ajili ya kuwasaidia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto katika utekelezaji wa majukumu yao. Thuo aliyasema haya akitangaza wenyekiti wake wa kamati hiyo na kuwa Helen Wambui wa URP atakuwa naibu wake. Thuo Mathenge vilevile amepuuzilia mbali mrengo wa JAP Reloaded na kukemea wale ambao wanaojaribu kuvuruga chama hicho. Naam, kwingineko, wavuvi katika ziwa la Naivasha wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kuondoa ile marufuku ya kutovua kwa miezi mitatu. Zaidi ya wavuvi 1600 wanasemekana kutumia ziwa Naivasha kama kitega uchumi. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Hii ndio thamani ya ziwa Naivasha. Samaki hao waliovuliwa kutoka ziwa hilo wanasemekana kuongezeka, na sasa badala ya ziwa hili kufungwa kwa miezi mitatu kama ilivyo desturi, serikali ya kaunti ya Nakuru imeamua kuondoa marufuku walioweka ili wanaotegemea ziwa hili kuendelea kusukuma gurudumu lao la maisha.
The government has already procured Kenya shillings 9 million worth of equipment for improving water transport and patrols in Lake of Naivasha.
Ziwa la Naivasha hufungwa kwa miezi mitatu kutoa nafasi kwa samaki kuzaana na kuongezeka ziwani humo. Zaidi ya wavuvi 1600 wanalitegemea sana ziwa hili, huku mapato ya mwaka jana yakikadiriwa kuwa tani 692 ambazo thamani yake ni shilingi milioni 68.
Miaka ama wiki ama miezi zijazo tutakuwa na zaidi ya beach 10 na hiyo itakuwa imepatia vijana katika eneo hili ujira. Hiyo itakuwa imetupatia nafasi ya kuweza kuvua katika ziwa Naivasha kwa njia mwafaka.
Wavuvi hao waliitaka serikali ya kaunti wakishirikiana nao kutatua tatizo la ardhi na njia ya kuelekea katika ziwa hilo, kwani mara kwa mara mtafaruku hutokea ya ni wapi hasa wanapaswa kuendeleza biashara zao.
Ziwa hili limezingirwa na mashamba ya watu binafsi na inakuwa ni vigumu kwa mwananchi wa kawaida, mvuvi wa kawaida kama sisi, na hata wafanyabiashara ambao wanatarajia kuona ziwa kuweza kuaccess ziwa Naivasha.
Pia kumekuwepo na madai ya wavuvi haramu ambao wanasemekana kufanya kazi katika ziwa Naivasha bila ya leseni. Sasa kaunti ya Nakuru imeonya kwamba itawachukulia hatua wavuvi hao haramu. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Kwingineko, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewataka viongozi wa muungano wa walimu nchini kuunga mkono sheria mpya zilizotolewa na Wizara ya Elimu. Akizungumza na wanahabari, Kaimenyi alisisitiza kuwa sheria hizo hazikiuki katiba wala kuenda kinyume na mienendo ya sekta ya elimu.
The responsibility of policy matters of education is my responsibility. It's not the responsibility of unions. But of course, we work with unions because they are partners, key partners. We must listen to them. We have been doing this. We'll continue doing it. That is why we had consultative meetings the other day. The voices of everybody must be heard. But you cannot push your ideas, your views down other people's throats. You must be willing to be convinced by others, isn't it? Yeah, and you toe the line.
Na mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye masuala ya elimu, baada ya walimu kususia kazi katika eneo la kaskazini mwa nchi, viongozi kutoka kaunti ya Wajir wametoa wito kwa wafanyikazi wa kaunti warejee shuleni ili kuwasomesha wanafunzi. Mradi huu sasa umeanzishwa na naibu gavana wa Wajir Abdul Hafidh Abdullahi ambaye yuko mstari wa mbele kuwasomesha wanafunzi. Mwanahabari Faisal Abdurrahman ametuandalia taarifa hiyo kwa kina kutoka kaunti ya Wajir.
Asubuhi na mapema tunampata naibu wa gavana kaunti ya Wajir Abdulhafid Abdullahi akijiandaa kuelekea afisini mwake ili kuhudumia umma. Na baada ya kutelekeza wajibu huo, mwendo wa saa 4 huvaa gwanda la mtumishi wa umma na hujiandaa kuelekea darasani katika shule ya upili ya Wajir ili kufunza somo la biashara.
It's better for the national government to develop education so that the local leadership will come with whatever it takes to ensure that these students can compete with the other students from the other countries. Otherwise, at the moment, it is very unfortunate, it is very unfair for these students, it's very unfair, and the national government, the CS education should do something about it.
Ni mradi ambao umevutia wadau katika sekta ya elimu na kuwapa motisha baadhi ya wafanyakazi wa kaunti hiyo kuchukua jukumu hilo. Wakati huo huo, wanafunzi wa shule hiyo wamefurahishwa na kitendo hicho cha kutia moyo kutoka kwa wenyeji kuingia darasani na kufunza, kwani wanahisi elimu ni nguzo muhimu isiyostahili kupuuzwa.
Indeed, he did a marvelous job which made every student to be happy.
Na kwa kuwa ada ya mja hunena muungwana, ni kitendo kwenye tukio la kutia moyo, naibu gavana huyu amedhihirisha kuwa wadau kwenye sekta ya elimu wanapaswa kuwajibika pakubwa. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.
Tukirejea hapa jijini, viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka mtaa wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, wameitaka serikali kufanya uchunguzi zaidi kwenye baadhi ya madrasa na misikiti ili kuhakikisha kuwa haiendelezi mafunzo yenye itikadi kali za dini. Viongozi hao wamesema kuwa ipo haja ya serikali kutumia mbinu mbadala ili kutatua masuala ya kigaidi. Fatma Pole anaarifu zaidi.
Katika hafla hiyo iliyohusisha viongozi wa kidini kutoka eneo la Kamkunji mtaa wa Eastleigh, mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan amesema kuwa jamii ya Kiislamu wako tayari kushirikiana na serikali kuimarisha hali ya usalama nchini.
There are people who have suffered, there are people who have been injured, there are people who have been harmed by some actions of the state in the last 50 years of our independence. And that's why recently our president stood up in parliament To apologize for the atrocities and the historical injustices of the past.
Vilevile, Hassan amewataka vijana ambao tayari wamejiunga na makundi yanayoendeleza itikadi kali kujisalimisha kwa asasi husika kama njia mojawapo ya kutafuta suluhu dhidi ya utovu wa usalama.
Finally, to those kids or children of ours who have been misled by this false ideology, it is not too late. If you have come back, come back to your community. The government has offered amnesty. Take advantage of that amnesty.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo wamewakashifu walimu wa madrasa wanaoendeleza mafunzo ya itikadi kali na kuitaka serikali kuzingatia masomo ya kidini kwenye mitaala na silabasi iliyoambatane na yaliyomo kwenye vitabu na mafunzo ya kidini.
We remember how Muslims were here. How was it 1970s and late 1970s and 80s? And why is it today this way? What came in between these 20, 30 years? Because when you are treating a disease, you must see when this disease came into this country.
Pia viongozi hao wameitaka jamii ya Wasomali kujihusisha pakubwa na nafasi za ajira kwenye taasisi za umma.
Juzi tumefanya recruitment ya polisi, kulikuwa nafasi 12 ya Wasomali hapa Kamkunji, hakuna hata mmoja alikuja.
Fatma Pole, KTN.
Hatimaye kwenye michezo, wachezaji zaidi ya 15 walijiunga na timu ya taifa ya kandanda nchini Harambee Stars kwenye siku yao ya kwanza kambini kwenye maandalizi ya mechi ya kufuzu kombe la bara la Afrika. Harambee Stars ambao wanakutana kwa mara ya kwanza mwaka huu wana kibarua kigumu kwenye mechi ya kufuzu kombe la bara la Afrika baada ya kutoswa kwenye kundi moja na Zambia, Congo na Guinea Bissau. Licha ya wachezaji walio na uzoefu sana kutoitwa kambini, kocha mkuu Bobby Williamson anatumai chipukizi ambao wamejumuishwa kwenye kikosi hicho watapata matokeo mazuri. Timu hiyo itasafiri kwenda Rwanda wikendi hii kwa mechi ya kirafiki kabla ya kuanza kampeni yake ya kufuzu kombe la Afrika. Na hatimaye mtazamaji, kiungo wa klabu ya Barcelona Xavi Hernandez ananuia kutoa kombe la klabu bingwa barani Europa kwa mara ya nne wikendi hii pale timu ya Barcelona itakapochuana na Juventus. Kwingineko, klabu ya Real Madrid ilimzindua mkufunzi Rafael Benitez atakayekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo mbele ya mashabiki wa timu hiyo kwenye uwanja wa Bernabeu. Robinson Okenya anaarifu zaidi.
Msimu wa mwaka wa 2014 2015 huku wa kufana kwa mashabiki na maafisa wakuu wa klabu ya Hispania ya Real Madrid. Hii ni baada ya magwiji hao kukosa kushinda taji lolote, hali iliyoelekeza kocha Carlo Ancelotti kufutwa kazi. Klabu hiyo ilimteua aliyekuwa mkufunzi wa timu ya Napoli Rafael Benitez kuchukua wadhifa wa kocha wa klabu hiyo miaka 20 baada ya yeye kuondoka Bernabeu. Benitez aliondoka Real Madrid baada ya kuhudumu kama naibu wa mkufunzi na pia mkufunzi wa timu ya daraja la chini ili kujikuza kama kocha. Kocha huyo ambaye alishinda kombe la klabu bingwa barani Uropa aliwaahidi mashabiki wa vigogo hao wa soka Real Madrid kwamba anatumai kuleta msisimko mpya kwenye uga wa Bernabeu. Kwingineko kwenye ligi ya klabu bingwa barani Ulaya, timu ya Barcelona inatumai kumzawadia kiungo Xavi Hernandez anayeondoka timu hiyo kwa kushinda kombe hilo. Kiungo huyo wa miaka 35 atakuwa akicheza mechi yake ya mwisho kama mchezaji wa Barcelona wikendi hii. Timu ya Juventus nayo itakuwa ikisaka ushindi wao wa kwanza kwenye kombe hilo tangu mwaka wa 1996. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kumbuka mwendo wa saa 1 kamili tutakuletea taarifa zaidi kwenye KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, basi kwa niaba ya wenzangu tutarudisha shukrani kwako mtazamaji. Kwa heri.